Mtazamaji wa Cawabe Media, hii hapa ni Entertainment Corner na mimi naitwa Brazamento na nipo na Mnyamwezi hapa mwenyewe anaye trend sasa hivi mjini, na mimi umeshakutana naye huko TikTok, Instagram, anaitwa Click Master. Nakuaje mzee?
Eh bana, kama kawa kama dawa.
Uko fresh?
Yes, tuko sawa kama hivi unavyoona, tuna harakati zetu, kampeni yetu ya kuendelea kudai madeni. Kwa tuko sawa kabisa.
Naona hii ndo icon yako sasa hivi unavyo drip au imekaa vipi?
Yes, hii icon yangu ni mavazi ambayo yamenitambulisha, kwa tuko sawa.
Kwa hiyo nje na Nilipe kutakuwa na utaendelea kuvaa hizi nguo?
Hapana, hii Nilipe imekuja na idea ya hizi dressing code. Kwa wakati mwingine tukitoa nyimbo nyingine tutakuja pia na idea nyingine ya kitofauti.
Sawa kabisa.
Yeah.
Tunafahamu kwamba umetokea Mbeya na umekuja mjini.
Ndio.
Ulikuja vipi mjini, safari yako ya kuja mjini?
Safari yangu kiukweli ilikuwa ni ngumu kidogo, ilikuwa ni ngumu kwa sababu nimetoka Mbeya, nimekuja Dar. So unajua kuna zile namna ya kukutana na wasanii, namna ya kuaminisha watu kwamba wewe una kitu. Kwa hiyo ugumu ndo unakuaga hapo, lakini watu wakisha kuamini na nini, kila kitu kinakuwa kinyamwezi.
Nani ambaye alikushika mkono kuja Bongo huku?
Mtu ambaye alinishika mkono, kuna faza wangu anaitwa Ganji Kindolo, lakini pia Obi Alpha, na Obi Alpha ni mtu wa kwanza kunikutanisha na Marioo. Kwa shout out sana kwake, lakini pia ni mtu ambaye ame support sana harakati zangu kunikutanisha na watu tofauti tofauti ambao wapo kwenye industry. Yes, kwa namshukuru sana, lakini pia kuna watu wengi sana wapo wakina Paso. Paso kanikutanisha na Zuchu. Yaani ni watu wengi sana, kwa siwezi kuwamaliza wote, ila kitu ambacho naweza kusema ni kwamba nawashukuru sana kwa yoyote yule ambaye ameniunga mkono kuhakikisha Click Master anasimama.
Sawa kabisa. Tunafahamu kwamba kuna majina yetu ambayo sisi tumepewa na wazazi. Wewe jina lako ni lipi na idea ya kujiita Click Master ilitoka wapi?
Jina langu halisi mimi naitwa Frank, na jina la Click Master kiukweli limepatikana kimaajabu sana kwa sababu kuna studio fulani nilikuwa nafanya kazi, na ile studio ilikuwa ina kibodi moja fulani ambayo haifanyi kazi kama mimi sipo kiukweli.
Kwa hiyo ndio ulikuwa unaiwezea.
Kwa mimi nilikuwa naiwezea. Sasa kuna mwanangu mmoja anaitwa Kid Biz 99, tupo naye hapa. Yupo kwa pale, huyo ndo akanibatiza kwamba da, kwa mwanangu si we, sisi hatuwezi kuigusa hiyo keyboard, wewe unaweza, basi wewe Click Master. Kwa kuanzia hapo jina la Click Master ndo likaanzia hapo, Click Master, Click Master hadi leo. Lakini pia wewe mwenyewe unaona kazi ninavyoziclick. Kwa hiyo na wewe umeamini kuwa mimi ni Click Master.
Wewe master mwenyewe. Sawa kabisa. Safari yako ya muziki ilianza vipi hapo mpaka sasa hivi watu wanakufahamu na una trend? Ulianza vipi kufanya muziki
Safari yangu ya muziki kuhusiana na uimbaji au production.
kwenye industry yote kwa ujumla?
Safari yangu ya muziki ilianzia Mbeya, na mimi nakumbuka siku ya kwanza naingia studio nilikuwa kama artist, nilikuwa kama msanii. Lakini wale watu wa pale studio walikuwa na roho nzuri kidogo, walinipenda wakaniambia bwana, nilienda kule kwao nilitoa hela, lakini baada ya muda kidogo wakaniambia bwana, wewe unafaa kabisa kuwa lebo, na sisi tulikuwa tuna mpango wa kuanzisha lebo, kwa hiyo utakuwa hapa studio kama lebo. Kwa hiyo ile mimi kushinda studio, kukaa studio na nini, nikaanza kupata idea za kugusa beat na nini, kwa sababu muda mwingi unakuta nipo pale studio wenyewe wametoka, kwa hiyo nikawa nagusa gusa FL na nini Cubase. Baadaye nikajikuta sasa naweza kupiga beat mpaka mtu anaweza kuimbia. Ndipo hapo safari yangu ya production ikaanzia. Kwa hiyo nikaona sasa da, kwenye usanii ngoja nitulie kwanza nisiimbe.
Kipindi unaingia studio kutengeneza hiyo ngoma, ilikuwa ni Bongo Flava hii au ilikuwa ni hizi melody zako ambazo unazipiga sasa hivi?
Ule wimbo ulikuwa ni wa gospel, ulikuwa ni wa gospel.
Umetokea kwenye gospel?
Yes, of course. Ule wimbo ulikuwa ni wa gospel. Hadi saizi mimi ni mtu wa gospel. Yes. Ule wimbo ulikuwa ni wa gospel, nilienda kurekodi. Kwa hiyo safari yangu ndio ikaanzia hapo nikana.
Ndio ikaanzia hapo. Kipi kilikuinspire kutoka kwenye gospel mpaka kuja kwenye Bongo Flava?
Mimi nilikuwa napenda sana production. Nilikuwa napenda sana kuproduce. Nakumbuka hata kipindi hicho nipo mdogo nilikuwa natengeneza yale magitaa fulani hivi ya kienyeji yale. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana masuala ya muziki. Na mimi ni mtu ambaye nimebahatika kufanya vitu vingi sana. Mimi nimeshoot video, si nimefanya harakati nyingi. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana ni kuproduce, na ndio kitu ambacho nakipenda hadi leo. Ila kuimba nafanya kwa sababu ni kitu ambacho nakiweza. Umeshanielewa? Lakini pia nakipenda tena. Ila official mimi ni music producer na production ndio kitu ambacho kimenitambulisha. Kwa hiyo mimi ni official kama music producer, ila muziki yes, na sio extra, nafanya kwa sababu naweza, lakini pia nakipenda hicho kitu.
Ila muziki ni extra. Unaweza.
Yes, of course.
Sawa kabisa.
Ndio.
Bwana Click, mziki unaofanya wewe kuanzia kwenye ule mziki wa kwanza tumeona umetoa wapi, yani kuna namna hizi nyimbo unazofanya zinaendana. Huu mziki unaitwaje jina lake?
Huu muziki unaitwa Afro Combo. Ni muziki ambao nimeuanzisha mimi mwenyewe.
Nikisema hivyo na maana kwamba ni mchanganyiko wa sound mbalimbali za Kiafrika. Ndio maana ukisikia kwenye ile utukutu, ukisikia unasikia kama kuna taarabu fulani hivi, kuna sebene, kuna mapiano. Kwa hiyo mimi ni producer wa kwanza ambaye naweza kuchukua miziki tofauti tofauti hata mitatu nikaiunganisha kwenye wimbo wa pamoja. Yes.
Umesema inaitwa Afro Combo. Kwa hiyo mtu mwingine akitaka kuitumia Afro Combo utaratibu upo vipi?
Yes. Mtu mwingine akitaka kuitumia Afro Combo anaweza tu kuitumia, lakini sidhani kama anaweza kufanya kama mimi.
Kwa hiyo kuna malipo anatakiwa atoe na nini?
Kwa sababu mimi mwenyewe si ndo master.
Wewe si ndo una mwenyewe founder.
Na waruhusu vijana wafanye, lakini inabidi waje kwangu kuchukua information kwanza kwamba bwana yeye unafanya fanyaje, kwa sababu wanaweza wakafanya wakaharibu tena wakatoa matakataka. Kwa inabidi kwa mtu yote ambaye anataka kufanya huu muziki aje kwangu achukue information kwamba bwana unafanya fanyaje, ili nimpe darasa kidogo, kwa sababu unajua kitu chochote ambacho unakitengeneza si kina misingi. Kwa hiyo mimi namuelekeza kwamba bwana, mimi nikitaka kutengeneza hii sound naanzia hapa na kuja hapa na kuja hapa ndo, lakini pia nitatoa tutorial. Yes, ni namna gani naweza kufanya sound kama hizo zikasikika.
Na msanii yoyote ambaye umefikiria labda kuanza naye kwenye hizi Afro Combo?
Plans zipo, lakini sijataka kuliweka ili wazi kwa sababu project asilimia kubwa ni siri. Kwa hiyo tutaona tu huko mbele ya safari.
Upo na gang, labda tupate nafasi ya kuwajua wote hawa ni nani, labda wanafanya nini.
Hawa ni gang langu. Watu wanajua labda hawa ni madansa. Hapana, huyu ni msanii anaitwa Almandra, lakini ni watu ambao tumeamua kuungana, kushikana, kuhakikisha tunafika sehemu. Huyu ni msanii ambaye tuko naye pale studio anaitwa Almandra, lakini pia huyu ni msanii. Huyu Almandra nimeimba naye Utukutu. Yes, kaimba verse ya pili, lakini huyu nimeimba naye wimbo wa watu anaitwa Kona. Yes, kwa huyu ni mtu ambaye anahakikisha clip zetu zile ambazo tunazishoot zinatoka vizuri kabisa. Lakini pia huyu hapa mkubwa wa kazi. Mkubwa wa kazi. Yeye ni IT, anahusika na masuala ya mitandao na nini. Yes, kwa ni mtu ambaye anatusaidia kwenye kupost na ni kwa kitu chochote ambacho kinahusiana na masuala ya mitandao tuko naye hapa. Huyu hapa anaitwa D-Boy. D-Boy naye ni mtu wetu, tuko naye pale ofisini, ni jamaa yangu sana, popote ambapo anatembea yuko, tupo naye. Ni mtu ambaye ananipa ushauri mwingi sana, kwa ni mtu ambaye anasupport pia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia huyu hapa anaitwa Young Vesa, naye ni msanii, tupo naye pale studio, yeye ni msanii wa rap. Kama nilivyozungumza, tumeamua sisi kuungana kuhakikisha tunaupeleka muziki wetu sokoni. Kwa hiyo project zao mtaziona soon. Lakini pia huyu pia naye ni msanii, tupo naye pale studio, anaitwa Editons, ana nyimbo zake ambazo anazitoa na nini. Kilibizi ungekuja. Yes, hawa ni wasanii. Hapa kuna wasanii wengi. Ukija Alliance State unakutana na wasanii wengi. Huyu anaitwa Kidbiz 99, naye ni msanii, ana rap vizuri sana na ni msanii ambaye anakuja vizuri sana kwa sababu ukisikiliza rap yake ni tofauti kabisa na watu wengine. Kwa hiyo tupo kwenye mipango tu, mambo yakikaa sawa nadhani wote hawa utawasikia. Kwa hiyo tupo nao pale, tunawa nao. Yes, huyu ndo Kidbiz aliyenipa jina la Click Master. Na nakumbuka kuna kipindi nilikataga tamaa kabisa ya mziki. Nilikuwa dereva bajaji. Huyu ndo aliyenirudisha kwenye game tena ya mziki, akaniambia bwana, sisi tuna studio, tunataka uwe producer, wewe ni producer, achana na bajaji, njoo studio. Kwa hiyo huyu ndo Kidbiz 99 aliyenirudisha tena kwenye harakati za mziki. Yes,
Kwa ujumla mnaitwaje wote?
sisi ni Alliance State.
Kwa hiyo tutegemee lebo hapo baadaye, Clickmaster atakuwa na lebo yake, maana hapa kuna marapa, kuna wasanii.
Yes. Mungu akijalia.
Ila ndoto malengo yapo.
Yes. Ndoto zipo, Mungu akijalia kila kitu kinawezekana, kwa sababu tunaona tuna power na tukiamua kulipambania jambo tunalipambania haswa. Kwa hiyo
Yaani sisi tunajibadilisha kama kinyonga. Kwa mfano kama leo mimi nimesimama kama director assistant wa pembeni.
yes, yani hapa huyu ni msanii, yani sisi tumeamua kufanya wenyewe.
Ila sio kama ni director. Watu wamechanganyikiwa huko wanacheza vitu hivi kama Rose Muhando, lakini ni wasanii.
Na hata wale waliokuwa na dance pia ni
Sio madansa, ni watu wote ambao tupo kwenye crew.
Hao wote wasanii, wengine ni IT.
Wote ni madipapa.
Yes.
Yani si hatueleweki yani.
Mm.
Na hata kwenye video official usio kashangaa hizi sura unaziona tu.
Ukaziona tena ko
Kwa mfano hii ngoma hii mpya kwenye video pale watu wote hawa hapo.
Watu wote wapo. Yes.
Sawa kabisa, tunafahamu kwamba Dar es Salaam haijawahi kumwacha mtu salama. Wewe toka umekuja Bongo, ni changamoto gani ambayo umekutana nayo, yani ukasema kwamba hapa bwana hii changamoto noma?
Changamoto ambayo naikumbuka hadi leo na changamoto ambayo inaniumiza sana, kuna changamoto kama mbili, lakini ni mambo yashapita. Kwa hiyo kama unahusika katika hili swala usijisikie vibaya. Changamoto ya kwanza, kipindi nafika Dar bwana, kuna producer alinikataa akaniambia kwenye masuala ya muziki tukataane.
Hauwezi.
Tukataane kwa sababu fulani fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinipeni na ni kitu ambacho nilijisikia vibaya sana kwamba da, imagine ndo nafika fika da, afu producer anakwambia bwana kwenye masuala ya muziki
Alikuwa nani? Alikuwa ni nani huyo?
sio vizuri kutaja jamani.
Tuambie tu.
Herufi hata moja, herufi hata moja.
Ni vitu ambavyo vishapita tayari na sasa hivi kiukweli tuko sawa kwa
Sasa hivi si tume move on, kwa hiyo hata ukimuelekeza brother anaelewa kwamba kweli.
kesi hiyo. Lakini pia kitu cha pili, kuna producer, ni kesi zangu mimi ni za maproducer sana. Kuna producer mimi nampelekea stems afanye mixing, yeye anachukua anaweka kwenye nyimbo za wasanii wengine, na nilishapostigi hiyo. Kwa hiyo saizi nadhani amejifunza, yes, na ameacha kufanya kitu kama hicho. Na hiyo ilikuwa ni kwa sababu unajua unapokuwa unafanya sound, msanii pia anaweza asikuamini sana kwenye mixing yako, akasema da, hebu mpelekee mtu fulani ya mix. Kwa hiyo nadhani ndio inakuwa ni changamoto mtu, na ni kilio cha maproducer wengi. Unapeleka stems kwa mtu, kisha kuwa producer mdogo, anachukua vile vitu vile vile ulivyopiga anaweka kwenye nyimbo ya msanii mwingine. Sasa hiyo inakuwaga ni mbaya, kwa sababu ukichukua kitu ukaweka kwa msanii mwingine, hujui mtu huyo alikuwa na malengo gani. Alafu ni kwa mimi ambaye nina mziki wangu wa kitofauti, tayari unakuwa umevujisha kazi yangu, lakini pia mtu ambaye nimefanya naye kazi anakuwa anaona sasa hii nyimbo mbona hata haina haja ya kutoa, kama sound tulikuwa tunategemea ni mpya, tunatamani kuifanya, alafu imeshasikika tena na ni nyimbo ambazo zimeiti. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo. Maproducer msiwafanyie hivyo madogo janja, kiukweli inakuwa sio jambo zuri. Yes, kwa ndo hizo changamoto ambazo kidogo zilinitikisa, lakini sikutikisika kwa sababu najiamini kuwa naweza kufanya tena na tena.
Sawa. Baada ya kuswitch kutoka kwenye gospel kuingia kwenye bongo flava au kwenye afro combo, tunafahamu kwamba tayari ulikuwa una perform kwenye majukwaa ya gospel, unaimba kanisani. Ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo kutoka kwa mashabiki zako au kuwatoa kwenye gospel kuwaleta kwenye afro combo?
Muziki nilikuwa na hata nikienda kwenye stage sidhani kama ni watu wengi sana walikuwa wananifahamu, kwa sababu nilikuwa napenda sana kuperform kanisani kwetu pale. Kama nimetoka basi hata hayajafika majukwaa mengi sana ambayo mimi nimepanda kwenda kuperform. Kwa hiyo haikunipa ugumu, lakini sana sana watu ambao nilikuwa nasali nao na nini huwa wananishangaa. Ila hadi leo mimi naenda kanisani, sio kwamba kuimba gospel eti kwamba ndo nimeacha kanisa, kwamba eti sio mtu wa kanisani tena cheche. Hapana, hata nilivyoenda Mbeya nilikutana na mchungaji wangu, naye anasupport kitu ambacho ninachokifanya, kwa sababu anajua hichi kitu vijana wanafanya ni kazi.
Na support unachokifanya.
Kwa hiyo hii ni kazi. Yaani nashukuru Mungu pia kwa sababu wazazi saizi wameelimika, watu wameelimika, wanajua kabisa kwamba mziki ni kazi, mziki sio uhuni kama ambavyo walikuwa wanauchukulia zamani. Yes. Kwa mpaka mchungaji wangu mimi ana appreciate kwamba bwana Click Master ongeza kaza buti. Yes, kwa sababu anajua hii ni kazi tunafanya na nashiriki pia katika mambo ya kanisa, kwa nini asitoe bless zake? Yes.
Juzi kati hapa nimeona Chief Goodlive ameposti clip yako. Uliona pia?
Yes, amepost. Yes, niliona na nilimshukuru kwa sababu Chief Goodlive ni mtu mkubwa, anafahamika na watu, na ukiona ameposti kitu chako ni kwamba amekuheshimisha sana. Kwa shout outs kwako kaka mkubwa, nakubali sana.
Akisema akuvute sasa pale Chief Loot, maana bado anahitaji wasanii ambao alisema.